Ulikuwa ni uwanja wa KMC uliotafsiri dakika 90 na zaidi ya zile ambazo zimeongezwa na mwamuzi wa mchezo wa hii leo. Mechi ambayo imekuwa na maswali mengi katika vichwa vya watu na yametufanya tumtafute Heavyweight ili tuangazie 90 dakika na katika yale ambayo Mashujaa wameadhibiwa kama sehemu ya makosa ni ikawa sehemu ya faida kwa Simba Sports. Hali yako Dulla iko vipi?
Ah, salama mtaalam, mambo anasemaje?
Alhamdulillah, Ijumaa ya leo ya Mjuma wanasema imetaradadi, niliwahi kuambia tunaitumia vibaya.
Naam, aljumaa maqbul.
Aljuma makbul.
Maqbul.
E bana, umeutazama mchezo na tumekuwa tuna sintofahamu nyingi katika hizo dakika 90 ambazo tumezitazama. Dulla, tukipita kwa haraka haraka, kwa mtu ambaye umeutazama mchezo kwa maamuzi ya kishabiki anaona Simba leo imebeba.
Ah, of course kila mtu na maoni yake, si umenielewa? Of course kila mtu na maoni yake na huwezi ukazuia mtu kutoa maoni yake, sababu kila mtu ana namna yake ya kuona mpira, kila mtu ana namna yake ya kuona mchezo. Lakini mimi siwezi kuwalaumu mashabiki kwa sababu mara nyingi mashabiki wa Tanzania wamespecialize kuangalia mechi za ligi kuu Tanzania bara, yani Simba Sports Club, Yanga, Azam, nani nani, yani hawajaribu kuvuka mipaka na kutazama mechi mbalimbali zinazochezwa barani Afrika. Na hili ndo jambo ambalo linawafanya mashabiki wengi kuamua kuhukumu vitu pasipo kujua sheria na jinsi ambavyo wengine pia wanachukulika. Umeelewa? By the way, Simba Sports Club amepata ushindi mgumu kuupata na nilitegemea kwa sababu niliamini kabisa kwamba kuna mabadiliko kidogo ya kimbinu ambayo Fadlu anaweza akaimplement. Lakini before sijaja kwenye hayo maamuzi, nafikiri focus yako ulikuwa unataka twende kwenye penalty zile mbili ambazo Simba wamezipata ambazo zimezua mgaganyiko pamoja na dakika za nyongeza na vitu kama hivyo. Lakini jambo la kwanza lazima niwape Simba ushauri kuelekea kwenye fainali, kwa sababu Simba wapo kwenye nafasi ya kuweza kutoa treble, manake kuchukua mataji matatu msimu huu, manake kombe la shirikisho, taji la ligi kuu pamoja na FA.
Makombe matatu.
Yani wako kwenye hiyo nafasi.
No.
Kwa mantiki hiyo, kama wanataka kuwa kwenye hiyo nafasi wanatakiwa kuna vitu wanabidi waboreshe, especially wanapokuwa wanarudia rudia makosa. Kwa mfano mimi nitakwambia bao la leo ambalo wame concede Simba ambalo limekuja kuleta ugumu sana wa mchezo, imetokana pia na naweza nikasema makosa mawili.
Simba Sports.
Kwanza, jambo la kwanza ni uzembe kwenye build up ambapo Valentin Nouma aliweza kupiga pasi ambayo ilikuwa intercepted na Kibwana, anaitwa nani huyu, Jafari Kibaya.
Kibwa. Jafari Kabaya.
Jafari Kibaya. Huyu Jafari Kibaya ali intercept ile pasi ambayo iliweza kupigwa na Valentin Nouma, alikusudia kuipiga kwa Chamou Karaboue kwenye build up.
Kibaya, okay.
Sasa hii swala la kwenye kupoteza mpira kwenye build up ikapelekea nini? Ikapelekea scoring opportunity kwa Jafari Kibaya ambaye kabla ukifuatilia vizuri lile bao wakati linafungwa utagundua kabla hajafanya attempt alikuwa anajaribu kufikiria mpira aupeleke wapi.
Jafari. Apeleke wapi?
Umeelewa? Alikuwa na option za kupeleka sehemu mbili. Kulikuwa kuna midfield Abdul Nasir Mohamed ambaye alisababisha pia penalty, lakini kulikuwa kuna Balama Mapinduzi upande wake wa kulia. Sio, unanielewa? Wakati anaendelea kujishauri, yule Yusuf Kagoma alijaribu kumshadow mark asiweze kupeleka mpira kwa Balama Mapinduzi. Matokeo yake akaacha space mbele ya kuweza kumfanya yule Jafari Kibaya ku attempt na kuweza kufunga bao. Sasa hapa tayari kuna mambo mawili. Kuna attempt ya nje ya box ambayo aliifanya Jafari Kibaya baada ya kuwa blocked asipige pass, lakini kuna blunder kwenye build up. Simba Sports Club wanaenda kucheza na RS Berkane.
Berkane.
RS Berkane ni miongoni mwa timu ambazo zinalazimisha sana makosa. Kwa wale ambao wanafuatilia Botola Pro League watakuwa wanaamini hichi ninachokizungumza, kwa sababu katika mchezo ambao ulichezwa Septemba 25, 2024 hii, by the way, waliweza kulazimisha makosa, umeelewa, dhidi ya Olympic Safi. Mchezo huo Olympic Safi of course walikuwa nyumbani. Bao la kwanza RS Berkane walipata bao la kuchekesha sana, umeelewa, kwa sababu huyu mlinzi wa kati, umeelewa, mlinzi wa kati Yasin Khordan aliweza kujifunga wakati akijaribu kuattempt pasi kwenda kwa goalkeeper wake Khalid, aliweza yani unajua ilikuwaje, goalkeeper alikuwa kasogea mbele kidogo, Khalid aliweza kusogea mbele kidogo.
No.
Sasa yule beki Yasin Kordani alikuwa anapokea pressure kutoka kwa Paul Varere Basene, akalazimika kuweza kupiga back pass ki pressure pressure na kujikuta amepiga pasi ambayo ilizalisha bao la kujifunga kama ile ya Ladack Chasambi.
Kama ile ya Ladack Chasambi.
Sasa hiyo ni bao la mechi ya kwanza. Mechi inayofuatia walicheza na FAR Rabat, ilikuwa tarehe 29 Septemba 2025. Umeelewa? Of course yule Hamza El Masawi ambaye ni fullback wa kushoto aliweza kumpress Alienda kumpress yule Haitham El Fahli na kuja na kumpora mpira. Of course alivyompora mpira moja kwa moja alijaribu kudrive na kumtafuta Santos de Barbosa, huyo ni Mbrazili anayecheza katika kikosi cha RS Berkane, na kumpasia vipasi ambayo aliweza kuattempt nje kidogo ya box na kuweza kufunga bao. Kwa hiyo hapa haraka haraka unaona kuna connection. Bao la leo baada ya ku intercept mpira Jafari Kibaya kwenye build up akafanya attempt nje ya box na kuzalisha bao. Na nimeelezea bao la dhidi ya waliopata dhidi ya FAR Rabat ambao baada ya fullback kupokonywa mpira waliweza kuattempt nje ya box na kuweza kufunga bao. Kwa hiyo kama wataendelea kurudia, achana na hivyo dhidi ya Raja the same. Si umeelewa? Abdallah Khafifi center back wa Raja Casablanca aliweza kuporwa mpira. Umeelewa? Moja kwa moja na Usama Lamlawi. Wakati ya Usama Lamlawi anampora mpira huyu Abdallah Khafifi, hakuwa na machaguo mengine zaidi ya kudrive mpaka kwenye box, kwa sababu mbele yake kulikuwa hakuna mtu wa kumzuia. Akaenda kuingia mpaka ndani ya box akapiga pasi kwa Ayub Khairi ambaye aliweza kuutap in mpira tu kwenye close range na kuweza kufunga bao. Kwa hiyo Simba Sports Club matatizo ya kufanya mistake kwenye build up, blunder kwenye build up, wakienda kucheza dhidi ya RS Berkane, kwa sababu of course Fadlu katika mechi ya leo alikuwa anaicheza huku pia anawafikiria RS, mind you.
Berkane.
Kwa hiyo mimi nawakumbusha Simba Sports Club, na ndo kazi ya mimi Heavyweight Dulla. Kuna wengine wao kazi yao kuchamba, kuchambua, kuchambeza. Mimi kazi yangu ni kuwatahadharisha Simba Sports Club kwenye mambo ya msingi, especially wanapoenda kucheza mchezo mkubwa kama huu dhidi ya RS Berkane. Nimekupa mifano takriban mitatu ambayo imetokea.
Ila kwenye huu mfano wa RS Berkane na FAR Rabat Septemba 2025 hatujafika bado.
2024, sorry.
Ah, okay, sawa.
2020, unajua 2025 imenikaa mdomoni.
Imekaa 24.
2024 Septemba, baada ya mchezo wa Septemba 25 nilikwambia dhidi ya Olympic Safi, unaofuatia pia wakapora mpira kwenye build up, unaofuatia tena dhidi ya Raja tarehe 30 Disemba 2024 pia. Walipora mpira Abdallah Khafifi center back wa Raja alipora mpira na Usama Lamlawi. Usama Lamlawi anaingia ndani ya box anapiga vipas, anaenda anampasia Ayub Khairi alikuwa kwenye cross range, anatap in mpira inakuwa bao. Simba Sports Club na watahadharisha Heavyweight Dulla wasije wakafanya haya makosa kwa sababu wanaenda kuwa tested kwenye mchezo wa fainali dhidi ya RS.
Naam. Berkane.
Unanielewa bwana Jafe?
Nakuelewa vizuri.
Clip hii wafikiwa na Simba, nimekukabidhi kazi hiyo kwa sababu kazi ya Heavyweight ndio hii. Lakini tunakuja sasa kwenye incidents za penalty. Huyu referee kwanza anatakiwa apewe pongezi. Lazima niwe mkweli of course.
Mwamuzi wa mchezo wa leo.
Anaitwa nani? Kefa Kayombo. Anatakiwa apewe pongezi. Lazima apewe pongezi kwa sababu, na ukiona mtu anamsema huyu hafuatilii, kama alivyokuambia tuna changamoto ya kutofuatilia ligi nyingi. Lakini lazima nikukumbushe kitu. Natoa reference kwenye hawa hawa RS Berkane ambao Simba wanaenda kucheza nao. Sina nielewa, Novemba 2 ya mwaka 2024. Sina nielewa, katika mchezo dhidi ya Moghreb Tetouan ilitokea incident kama hiyo.
Ambayo imetokea kwenye mchezo leo.
Dayedin Edadu ambaye alikuwa kama substitute, aliingia, alikuwa ni beki, aliingia kama substitute akichukua na nafasi ya Haitham bin Hashim. Haitham bin Hashim aliweza kusababisha penalty baada ya kunawa cross kutoka kwa Hamza El Masawi ambaye ni fullback wa kushoto kama ilivyo leo dhidi ya Zimbwe Junior. Na kwenye VAR incidents kule Morocco kuna VAR, wakaenda kureview, ilikuwa kama hii, na Berkane wakaamuliwa waweze kupewa mkwaju wa penalty.
Penalty.
Si unanielewa? Sasa watu kwa nini ikitokea kwa Simba Sports Club wana hiyo, nimekupa ilikuwa mchezo dhidi ya nimekutajia Moghreb Tetouan Novemba 2 ya 2024, watu wakareview kama wanaona mimi Heavyweight Dulla ni muongo, watu wakareview, si unanielewa?
Unadanganya.
Lakini sio hivyo, hata kuna incidents nyingine imetokea ya Abdul Malik Zakaria ambaye alienda kumchezea Elie Mpanzu foul, si ndio? Ilikuwa hiyo incident pia imeshawahi kutokea dhidi ya Hassania Agadir katika mchezo wa Novemba 24, 2024 dhidi ya Hassania Agadir. Yusuf Zaudi aliweza kufanywa the same contact kama aliyofanywa Elie Mpanzu, na kule kuna VAR, si unanielewa? Kuna VAR kule Morocco. Kwa hiyo Yusuf Zaudi wakaenda ku review nani, Berkane wakapata penalty, Yusufu Dayo akaiconvert.
Penalty.
Yusufu Dayo katika mabao 7 alofunga na kwa center back alofunga mabao mengi zaidi kwenye ligi ya Morocco. Of course bado bao moja afikie rekodi yake ya msimu 2022 23 ambako aliweza kufunga mabao 8. Kwa hiyo bao lake moja. Katika hayo mabao yake 7, mabao 5 yote ameconvert kwenye penalty spot. Amekosa penalty moja tu. Kwa hiyo katika hizo penalty wanazopata kuna matukio kama haya ambayo Simba wamekuwa wakiyapata. Kwa nini kwa Simba inaonekana mwamuzi amebeba? Kwa hiyo mwamuzi hana VAR. Sio unanielewa? Hana VAR, lakini ameweza kutoa penalty mbili za halali.
Na ameweza kutafsiri.
Huyu mwamuzi anatakiwa apongezwe.
Of course huyu mwamuzi anatakiwa apongezwe kwa sababu wanapokosea huwa tunawashambulia.
No.
Si unanielewa? Ukiniuliza kwenye swala la kuongeza muda katika kitu ambacho hata FIFA wanakicomplain. Si unanielewa? Collina yule ambaye ameamuliwa kuwa yupo kwenye mwenyekiti wa kamati za waamuzi duniani. Katika kitu ambacho amekuwa kikipigia kelele ni pamoja na upotezwaji wa muda wa kiholela holela.
Wa muda.
Na ndio maana kwenye World Cup 2022 nafikiri unaona compensation ya dakika ambazo zilikuwa zinawekwa ni kwa sababu ya kujaribu kufanya timu icheze kwa dakika zinazotakiwa kucheza.
Muda dakika 10, 15.
Kwa hiyo kuna of course kuna muda mpira ulisimama mara kadhaa tu.
Unaamini mchezo leo ulikuwa na upotevu wa muda
Kwa hiyo kwa nini na mwamuzi yeye ndo anajua muda, time limit ambayo ulipotea.
ambao ulipotea?
Kwa hiyo yeye anaweza kucompensate muda. Kwa hivyo nikasema huyu mwamuzi Kayombo anatakiwa apewe, unajua ana jina la rafiki yangu Emmanuel Mwayombo.
Okay.
Anatakiwa apewe nini? Apewe pongezi.
Maua yake, okay.
Of course amefanya kazi nzuri.
Mabadiliko ambayo Fadlu amekuwa nayo kwenye kikosi cha leo, kwa maana eneo la katikati, lakini eneo la winga, unadhani imeathiri kwa aina yoyote ile katika dakika 45 za kipindi cha kwanza?
Of course Simba leo haikutengeneza nafasi kama ilivyozoeleka kutengeneza nafasi. Unajua mara nyingi Simba huwa inatengeneza nafasi nyingi na chances after chances inapelekea wachezaji wengine wanakosa sana mabao. Leo hakukuwa na chances nyingi sana zile za wazi za kusema Simba wamezitengeneza. Ni kwa sababu pia ya kukosa ubunifu. Wachezaji wengi ambao wamecheza leo utagundua hawakucheza katika michezo mingi. Kwa mfano kama Awesu Awesu hakuwa ana offer kitu kikubwa sana kwenye eneo la kutengeneza nafasi. Umenielewa? Edwin Balua hakuwa analazimisha mambo yatokee kama unavyoamini Kibu akiwepo. Sio, unanielewa? Debora Fernandez of course ni mzuri, lakini zile break line passes ambazo Fabrice Ngoma amekuwa akiziattempt au akizipiga zilikuwa zinasaidia kuprogress shambulizi kirahisi, na ndio maana Simba kwenye eneo la kati imekuwa ikitengeneza mashambulizi kwa kiasi kikubwa zaidi.
Kikubwa
Sio, unanielewa? Kwa maana hiyo labda niseme tu kwamba kuna kitu Fadlu alikuwa anajaribu kukiangalia, lakini maybe alikuwa anajaribu pia kupumzisha nyota wake muhimu kwa ajili ya mchezo wa fainali. Na hii mara nyingi huwa inatokea. Kwa mfano kama RS Berkane wamecheza mchezo wao jana dhidi ya Difaa El Jadid, walikuwa nyumbani wakatoka sare ya bao 1-1. Kwa maana hiyo hata wao tayari, lakini wao wana relax kwa sababu tayari washakuwa mabingwa by the way. Lakini unaona kabisa nguvu yao kubwa sasa hivi ipo kwenye kutoa ili taji. Umeelewa, baada ya kulipoteza msimu uliopita. Kwa mantiki hiyo hata Simba mabadiliko pia yanaendana na ile michuano ya kimataifa ambayo Simba Sports Club wanashiriki.
michuano unaoshiriki
Kwa hivyo siwezi nikamlaumu nikasema kwamba labda Fadlu alikosea labda kuanzisha kikosi, lakini nafikiri kuna kitu amejifunza kwamba wachezaji ambao wamekuwa wakitokea bench kitu wanachokiofa. Lakini hata kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa tofauti na Simba kuna kitu wamejifunza kwamba huyu Jean Charles Ahoua anapokosekana kwake kuna kitu kinapungua kwenye attacking play ya Simba, nafasi hazitengenezeki nyingi.
kinapea
Huyu ambao wanambeza, nafikiri leo kukosekana kwake umeona nafasi hazikuwa nyingi. Kwa mtu ambaye atakuja atasema Simba walitengeneza nafasi nyingi kwenye huu mchezo, sijajua atakuwa ametumia kigezo gani, lakini tu mimi nachosema ni kwamba Simba hawakutengeneza nafasi nyingi kwenye huu mchezo by the way.
nyingi.
Kwa hivyo ni kweli ukiniuliza swali lako, mabadiliko kuna kwa kiasi kikubwa sana ameaffect, na ndio maana mchezo unauona ulikuwa mgumu sana. Unaweza ukasema labda Mashujaa walidefend sana, walikuwa bora sana, of course walikuwa bora kiasi chao, lakini si kama wangeweza kuizuia ile Simba ambayo maybe ingeanza full mkoko, na kama wangekuwa na mentality ya kushinda mapema dhidi ya Mashujaa.
Uzito wa kutafsiri mechi kwa haraka, wamesema ubunifu ulikosekana, lakini vile ambavyo ukitazama mechi ya kwanza kule Lake Tanganyika ilikuwa pia mechi ya aina yake, ambapo dakika za jioni sana Dese Mukwala ndo anakwenda kupachika bao ambalo lilihakikishia alama tatu kwa Simba Sports. Tuchukulie kwamba kuna aina fulani ya uchezaji Mashujaa hutumia pindi wanapotambua na kwenda kukabiliana na Simba Sports.
Of course hiyo aina ni kujaribu kucheza kwenye mid block zaidi, kudefend muda mwingi wa mchezo, lakini at least katika mchezo wa awali bao lilifungwa kwa open play, ingawa ni set piece, of course ni set piece, lakini sio kwenye penalty spot. Mabao yote mawili ya Simba leo yameamuliwa kwenye penalty spot, manake Simba wametengewa penalty na wameweza kuconvert. Umeelewa? Kwa hivyo of course Mashujaa wanapocheza na Simba wanajaribu kudefend, wanakuwa na discipline ya hali ya juu. Umeelewa? Ndio kikubwa wanachofanya, kwa sababu utaona kabisa Simba leo Abdulrazak Hamza pamoja na Chamou Karaboue walikuwa wanacheza mpaka ndani ya half ya Mashujaa. Nafikiri umeona ndani ya half ya Mashujaa.
Kwa ajili ya kuwalazimisha Mashujaa waendelee ku defend deep, lakini sio kuwalazimisha, muda mwingine au Mashujaa walikuwa wanawafanya Simba wacheze kwa sababu tayari wako kwenye namba kubwa kwenye eneo lao. Kwa hiyo ili Simba iwe na namba kubwa pia kama ilivyo kwa Mashujaa, manake inatakiwa ishirikishe mpaka ma center backs na viungo wakabaji wote wacheze kwenye eneo la juu ili kuwe kuna idadi ya sawa ya namba baina ya anayezuia na anaye.
Shambulia.
Very simple strategy. Hakuna, unajua kwenye tactics hakuna mambo mengi magumu.
Hamna.
So, hiyo ndio strategy kwamba kwa sababu tayari upo kwenye low block, una namba kubwa ya wachezaji wako wanalinda, manake na mimi nitahitaji timu yangu icheze kwenye high defensive line kwa namba kubwa, icheze compact dhidi ya safu ya ulinzi na kiungo ambayo inalinda, kutengeneza idadi sawa ya namba kwa ajili ya kuwa na idadi sawa baina ya anayeshambulia na hapo ina maana timu ambayo inanufaika ni ile ambayo ina defend, alafu itanufaika vipi kwenye counter attacks.
Namba kubwa. Umezungumza vizuri zaidi na mifano mingi umeitoa kwa RS Berkane baina ya wapinzani waliokutana nao na wakapata aina ya penalty ambazo zimepatikana kwenye mchezo wa leo. Mechi hii unadhani ni kipimo sasa kwa kiasi gani kwa fainali inayofuata baina ya Simba na RS Berkane, ikiwa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara wanaona uzito wa michezo wanaokutana nayo?
Of course hii mechi siwezi nikasema ina kipimo kikubwa kwa sababu nimekupa mifano takriban mitatu ambayo Berkane wamepora mipira kwenye zoni ya mpinzani, tena dhidi ya timu ambazo ni sumbufu, dhidi ya Raja, dhidi ya FAR Rabat ambayo imewahi kuchukua ubingwa 2023, umeelewa, dhidi ya huyu Olympic Safi ambaye amekaa kwenye ligi misimu kadhaa. Sasa katika mchezo wa leo Simba utasema walipresiwa sana, ukitoa chance ambao wamepata bao. Kwa hiyo ina maana hawajaonja ile test ya kupresiwa
Wanakuja kwako
kufinywa space za kupiga pass, bado hawajaonja ile. Sasa kama hujaonja ile na still bado umefanya mistake kwenye build up, tafsiri haraka haraka unaenda kucheza na timu ambayo ni master kwenye kufanya high pressing. Manake Simba, ndio maana nimesisitiza Jafe, mimi huwa nikisisitiza jambo kama umechunguza wewe unanifuatilia kwa sababu unanioji, unanijua vizuri, huwa nikisisitiza jambo probably linaweza likatokea.
naweza tokea.
Nakumbuka tuliwahi kuzungumza sana swala la Azam na Simba kwenye mechi yao ambayo walitoka sare ya 2-2.
Vile vile.
Nikasema Simba wakipoteza mpira kwenye eneo la kiungo ukaenda kwa Faisal Salum, kuna possibility 60% kuwa bao. Nafikiri unakumbuka. Na nini kilitokea baada ya Fabrice Ngoma kupoteza mpira?
Nakumbuka vizuri. Lilikuwa bao.
Of course, sasa nikisemaga mambo mara nyingi watu wanatakiwa wazingatie, wasione kama mimi yeah, kwa sababu kuna watu wanaropoka by the way, wanapewa vipaumbele.
Usibeze.
Mtu anaweza akashiba supu, akaja na data fulani ya hovyo akapewa kipaumbele, lakini mimi ambaye huwa natoa vitu vizito nimekupa, asitaki supu baba.
Supu wapewi.
Supu ya nini ndugu yangu? Hiyo nimeongelea tu kwa sababu unajua mtu akishiba supu, unajua Watanzania si tukishiba chochote kinachokuwa mdomoni kinatoka tu.
Okay.
Ah, of course ukishashiba.
Hususan supu ya makongoro.
Kwa hiyo kama hapo unaona umenioji mimi sijala. Unajua kwa nini sijala? Ni kwa sababu sitaki kuzungumza kitu ambacho nimetoka kwenye shibe.
Naam.
Naweza nikazungumza kitu cha ajabu mpaka wewe mwenyewe Jafe ukashangaa huyu jamaa leo vipi? Kumbe ni shibe. Umepoa labda tambi na mihogo na kuku.
Okay.
Ukajikuta sasa na maziwa, afu anakwambia ongeza kuku.
Na maziwa pembeni.
Sasa ndugu yangu hapo utaongea nini zaidi ya kumsifia tu anaokupa kuku?
Unakuwa umevimbewa.
Unakuwa umevimbiwa vibaya. Sasa ndio maana nawasisitizia Simba Sports Club.
Naam.
Najua wananisikia viongozi wa Simba, umeelewa, technical bench, na wasisitizia RS Berkane, ukifanya mistake kwenye build up wanaweza kwa probably. Alafu pia namalizia tu kidogo sababu tutapata muda mrefu wa kuzungumzia hizi mechi.
Wa kuzungumza mengi.
Umeelewa, by the way, lakini RS Berkane ukiachana kwamba imechukua ubingwa kwa mara ya kwanza kwenye historia yao, lakini ni timu ambayo ina safu bora zaidi ya kiungo kwenye ligi ya Morocco. Safu bora zaidi inaundwa na Mamadou Lamine Kamara, huyo Msenegali anacheza kwenye defensive midfield.
Ya kiungo. Kwa ubunifu, nyumbulifu. Okay.
Kuna mwamba anaitwa Yasin Labiri na kuna Ayub Khairi. Bwana, sitaki kumaliza maneno.
Ayubu Khairi.
Simba Sports Club wanatakiwa wawe makini sana na hawa jamaa, kwa sababu huu ni mfupa mgumu. Unajua mara nyingi nilivyokuwa nawachambua Stellenbosch Al Masry nilikuwa nimerelax. Sio, unanielewa?
Ndio.
Soma signal.
Alama za nyakati.
Soma signal za Heavyweight Dulla.
Okay. Hapa pazito.
Soma signal za heavy hapa pazito. Kwa hiyo Simba wasifanye maskhara.
Bana, tumejadili kwa aina yake. Sikutarajia kama Heavyweight atakuja na aina ya utofauti aliyokuja nayo kui analyze mechi ya Mashujaa na Simba Sports. Katika nukta mimi kwangu ni naweka hapa, sijui kwako kuna lingine la ziada ambalo wewe unaweza kuwa nalo.
Kwa ziada basi niseme alhamdulillah, Tumemaliza siku salama, Simba Sports Club imeweza kuondoka na ushindi, jambo la kushukuru. Na jambo jingine, dabi itachezwa, tujikumbushie, kwa sababu binadamu tuna kawaida ya kusahau. Basi.